Power. People power.
Bomachoge.
Thank you kwa wale waungwana wageni. Kwanza nataka kushukuru vijana Gen Z. Mnaona vile wanamulika mambo Kenya, washaona mahali pesa iko Kenya.
Sawa.
Mr. Speaker, I wish to see order in this bunge. So I'm hearing some people mumbling behind me here. I want to see order kindly.
Order, let's have order. Amalize tu dakika yake.
Order, order, order. So, Mr. Speaker, the Gen Zs wanafungua macho ya Wakenya. Na nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, pea hawa vijana nafasi waweze kuelimisha hawa waungwana wakora umepea kazi serikalini ambayo hawana ujuzi wa kutosha kuendesha hii serikali yetu. Na mimi kama chairman wa Bunge la Mwananchi Kenya nataka kuambia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo imeshindwa kazi, imelemewa, iache kuua vijana ambao wanaandamana kihalali kulingana na sheria za nchi ya Jamhuri ya Kenya. Na I want the following orders kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya.
You want to order the government?
And I want to tell this government, in the next 3 days, in the next 3 days, we want justice for those victims who were killed in the 2024 and 2025 June 25th demonstrations. Number two, tunataka kuona CS Murkomen amekanyaga nje ya hii serikali because he has proved to be an incompetent CS we have ever seen in this country. Number three, nataka kuambia vyombo vya usalama, DCI Bwana Amini, NIS Bwana Noordin Haji, leo hii iko Wakenya wamekuwa abducted. We have one young man ambaye hatuoni mahali yako na vijana wengineo. Pia nataka kuwapea siku 3. By Friday nataka kuona hao vijana kwa hii bunge rasmi waseme tumereleasiwa na tuko salama sana.
Kuanzia wiki ijayo.
Mnaelewa safari yetu na safari yetu ijaisha. Mnakumbuka tuliachia kule State House Girls. Si mnakumbuka? Tulifika kule State House Girls. So tukiendelea kusonga, vijana waliambia mimi alikutana na Mazingaombwe. Na hiyo Mazingaombwe nimeomba mapasta wote Kenya mzima, wale wahubiri wote, ombea hiyo Mazingaombwe ambayo iko huko State House Girls, kwa sababu vijana waliona giza mbele yao, hiyo yote itoke. Hizi siku ziko hapa mbeleni. Ikifika Monday, vijana waweze kuona hiyo giza iishe, waweze kuona njia, waone mahali wanafanya nini? Wanaingililia. Sawa sawa. Na nataka kuambia hapa, ngoja kidogo nani speaker, we have time bwana, we are going nowhere.
I want to tell.
Those politicians ambao wanatisha wananchi wa Kenya. Bwana Murkomen, umepeana order ya shoot to kill. Na nashangaa vijana hao wabunge wetu na mnapumua Kenya hii. Tuko na wabunge wanapumua Kenya hii. Ili hali wa Kenya maisha yao imetishwa. Wakenya wamehangaishwa. Wamepewa ilani ya kupigwa marisasi wafe. Na tuko na wabunge, tuko na wakora, tunalipa mishahara kila mwezi na wanapumua hii Kenya. Mimi nimepeana amri kule Bomachoge Chache, mbunge wangu asiwahi zungumza popote, na mliona ile last week hakuwahi zungumza, na nimesema kuanzia leo huyo jamaa asiwahi zungumza mpaka nipeane ruhusa azungumze tena, na asiwahi zungumza. Na hii iwe hii ni funzo kwa wale wabunge wengine ambao wanaleta mchezo katika jamhuri yetu ya Kenya. Na ndio nataka kuambia wabunge, kama Murkomen atakuwa kazi by Monday, nyinyi wa jamaa hakuna kazi mnafanya, tunafaa tufunge ile bunge tuanze kufanya kazi nyingine. Kwa sababu nimeona sengenge zimewekwa hapo bunge za nini? Ile bunge ni yetu. Ile bunge tukitaka kuenda kutembea tuko na ruhusa sisi kama Wakenya, hata State House tuko na ruhusa ya kutembea, tusalimie president, turudi nyumbani. Kwani iko mtu anatisha sisi hii Kenya? Na wacha vitisho ndugu zangu, wacha niwaambie. Hiyo vitisho ndogo ndogo itaisha hii Kenya. And a revolution is real. Iko wakora hapa wanasema siendangi maandamano. Mimi nilikuwa Thika Road, commander in chief, na nilikuwa napiga kabisa hiyo kazi ikafanyika vizuri. Nani hapo wananchi wa Jamhuri ya Kenya, hii safari tunasonga, tunatembea pamoja, na tukisema uongozi mbaya ni mbaya. Na nimesikia iko wakora watatu wane wamekaa mahali wanataka kutishia bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi haijaanza leo. Bunge la mwananchi ilianza mwaka ya 70 kule, mimi sijazaliwa.
Mababu zangu wamekufa, wameiacha. Baba yangu aliiona, ako mahali yako. Mimi nimeiona, na mimi sasa ni chairman. Nataka kusema hapa, mtu asijaribu kutisha wananchi wa bunge la mwananchi. Mimi kama chairman nataka kuambia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama mmechoka na kazi, salimisha vyeti vyenu, hata kama ni gushi, muende nyumbani. Na hatuwezi wapembeleza. Bunge la mwananchi iko imara. Bunge la mwananchi itaendelea kutetea mwananchi wa Kenya. Bunge la mwananchi itakaza kamba. Bunge la mwananchi itapeana muongozo. Bunge la mwananchi itatoa William Samoei Ruto mamlakani. Apende asipende, na ni huu mwaka, sio mwaka mwingine, ni huu mwaka. Hata ikiwezekana hii mwezi. Tumeanza mwezi mwingine leo. Nasikia mnataka kutisha watu hapa, mnataka kuabduct watu wa bunge la mwananchi, muwapeleke wapi? Muwapeleke wapi? Hii Kenya ni nchi yetu, hii Kenya tumeipigania, hii Kenya mababu zetu walimwaga damu, hii Kenya pia sisi hatuogopi kumwaga damu. Tutamwaga hii yetu, watoto wetu waishi maisha ya salama salimin, waishi maisha ya amani, maisha ya heshima, maisha ambayo sisi kama wananchi wa Kenya tunafurahia. And that is why I want to tell this government, keep off, keep off bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi iko kila mahali. Bunge la mwananchi iko kila soko. Bunge la mwananchi iko mpaka State House. Bunge la mwananchi iko bungeni. Sasa mtu asijaribu kutisha sisi. Sawa sawa. People power. Harambee! Harambee! One time is real. And hatutishwi na tutasema. Jana nilikuwa Narok, Wamasai wakaambia mimi hii mambo ni ya one time. Na mimi next week tutakuwa kule Kuresoi, tutakuwa kule Bomet, tutakuwa kule Uasin Gishu, na tunaendelea kusema ni one time. Harambee! Harambee! Wale watu wanatishika, wanaogopa, msiogope. Mkipata shida, pigia chairman, mimi nitashughulikia hali yenu na mimi nitashughulika mbio sana. Mimi niko tayari kushughulikia wale wakora wanataka kuhangaisha Wakenya. Na msiruhusu mtu yeyote abductiwe mkiwa hapo. Mimi nimeambia Wakenya, anybody abducting a Kenyan, that is a terrorist. Huyo ni terrorist. Na tunataka kusema hivi, kama mtu amekosea, arrest yeye, pelekea huko yeye kotini, fungulia yeye mashtaka. Sawa sawa. So msijaribu kutisha wananchi wa Kenya. Asante sana wananchi wetu. Nataka kumwambia senior member asiogope, hata abductiwa niko hapa, tachunga yeye. Sawa sawa. Mtu asiogope. Ukiabductiwa pigia mimi simu. Asante sana.